Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni, ambapo leo hii tunakwenda kuangalia aina 9 ya magauni ambayo tumeshajifunza. Gauni hili ambalo ni aina ya kwanza ni aina ya gauni ambalo ni la solo lenye nyuzi 1140, pia lina shingo ya denda ama wanaita mtapiko, kwa jina jingine unaweza ukaita cow neck. Gauni hili kama ambavyo mko mnaliona ni la solo, lakini limemwaga sana kwa sababu lina nyuzi 1140 na limetumia mita 7 za kitambaa. Aina ya pili ya gauni ni gauni la solo ambalo ni la mapishano kama mnavyoona kifuani limepishana, lakini solo yetu hii ni ya nyuzi 180. Nimeshafundisha pia nyuzi 180. Kama hujaiona video basi comment hapo chini, nitawekea linki ili mwende kujifunza. Aina yetu ya tatu ambayo tunakwenda kuangalia ni gauni ya kufunga ama unaweza ukaita wrap dress. Kama ambavyo mko mnaiona hapa ni gauni nzuri, pia hii nimeshaifundisha. Kwa hiyo kama una changamoto nayo usisite, click hapo linki ili uweze kujifunza. Gauni yetu hii ambayo ni namba 4 ni gauni ya solo. Solo yetu hii ni kati ya nyuzi 180 na 360, yani si ya kutoboa na wala si nusu ya kutoboa. Kwa hiyo ipo kati ya 180 na 360, lakini pia ina mikono ya solo ambayo iko double. Gauni yetu namba 5 ni gauni ya solo toboa ama unaweza ukaita solo ya nyuzi 360. Hii inakuwa ni mara mbili ya solo ya 180, lakini pia mkono wa gauni yetu hii namba 5 hautofautiani sana na gauni namba 4 kwenye kushona. Namba 6, hii ni gauni yangu pendwa sana ambayo imeshonwa kwa kutumia uzi wa lastiki na mkono wa puto kama ambavyo iko inaonekana. Gauni hii ilikula kitambaa kama mita 2 tu na nimeshaifundisha. Kama utapenda basi usisite kuiangalia ili uweze kujifunza. Gauni yetu namba 7 hii pia imeshonwa kwa uzi wa lastiki na unaweza kuiona ipo kama solo kwa sababu imekatwa kama solo na ina mkono wa puto. Imekula kitenge vipande 2.5. Namba 8 ni gauni ya tight na mkono wa bwanga ambayo imetumia nusu kitenge kwa chini na kwa juu imetumia kitambaa mita 1. Gauni yetu hii nishaifundisha, kwa hiyo kama utapendezwa nayo na utataka kujifunza basi utaklik link hapo chini utakwenda kujifunza. Gauni yetu ya mwisho namba 9 ni gauni ya tight yenye bega nusu, bega bega moja. Gauni hii tumechanganyia kitenge kwa chini na kwa juu ni kitambaa aina ya zari. Basi huu ndo mwisho wa video yetu, natumaini mmeenjoy kuangalia mpaka mwisho, na kama kuna gauni yoyote ambayo umependezwa na utataka kujifunza basi utaklik link hapo chini ili uweze kujifunza gauni hiyo. Asanteni.